Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Ujala Talent. Ni wakati mwingine tunakutana katika kupashana habari mbalimbali za michezo. Kubwa ni katika upande wa magazeti, ikiwa hii leo ni Mei 26, 2026. Tunaenda kupitia kurasa mbalimbali za magazeti ambazo zimetokea katika upande wa michezo. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi, linasema hivi: wababe vitani, fainali Europa League leo Jumatano, Villarreal na Manchester United. Yanga yaifuata biashara FA. Azam ngombe hivi, Azam yafungua pochi udhamini ligi kuu bara. Hapo sasa kuna maelekezo zaidi. Gazeti la Mwananchi lina taarifa zaidi kama ukipenda habari yoyote kati ya hizo nilizokusomea. Habari ni gazeti lingine, tunaingia katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, wanakuambia hivi: Ramos atemwa Hispania, Abdul Kadir atamba kurejea Umoja wa Frati. Sijui ni nani huyo. Gazeti la Habari Leo lina taarifa zaidi. Bingwa ligi kuu kuvuna milioni 500. Hapo sasa Yanga yaifuata biashara FA, Simba kuishukia Dodoma Jiji leo. Hapo sasa hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Yes, ndizo habari ambazo zimeshika gazeti hili. Na chana gazeti hilo naingia Mwanasport, wanakwambia hivi: FIFA kumbe ilizuia Sub Ya Kagere. Hapo sasa Villarreal Manchester United Europa leo finali. Hapo sasa wanakwambia hivi: kombe la FA leo Dodoma Jiji na Simba, Simba dhidi ya Dodoma Jiji saa 1 kamili kwa usiku kwa Mkapa. Hiyo wanakwambiaga hawatoki. Halafu habari nyingine nakwambia hivi: kama vipi waleteni wakiwa wa moto. Kama vipi waleteni wakiwa wa moto. Habari hiyo inahusu habari za Yanga. Nyingine nakwambia hivi: tutauana. Kwambia tutauana, ikionyesha washambuliaji kadhaa hapo. Yes, hapo namuona Clatous Chota Chama, namuona Prince Dube, TK Master, Steven Sey. Huyu hapa sijajua ni mchezaji wa timu gani, lakini ndio hivyo, posho mpya ligi kuu ni kufuru tupu. Hapo sasa hiyo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele. Upande wa nyuma anakuambia hivi: du Harry Kane pound milioni 200. Hapo sasa sijui ndio bei yake. Ubishi ukwisha. Manchester United Villarreal finali leo Europa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma. Upande wa michezo na chana gazeti hilo, naingia gazeti la Majira, wanakuambia hivi: Yanga waipiga mkwara biashara United, Simba Azam zatamba kutembeza vichapo, Dodoma Laino wafunguka. Hiyo kombe la FA. Bingwa ligi kuu bara 2021, 2022, 2023, 2024 kubeba milioni 500. Hapo sasa manake Azam ameingia mkataba wa miaka miwili. Na chana na gazeti hilo la Majira upande wa michezo, naingia gazeti la Nipashe, wanakwambia hivi: Benzema sioni Zidane akiondoka Real Madrid, sioni Zidane akiondoka Real Madrid. Yanga yaifuata biashara nusu fainali kombe la FA. Bilioni 225 za mwaga ligi kuu bara. Nne bora ni vita ya kuchafuka noti itakayoburuza mikia nayo kulamba mamilioni huku bingwa akiondoka. Na gazeti la Nipashe lina taarifa zaidi. Na chana gazeti hilo naingia gazeti la Uhuru, wanakwambia hivi: Ronaldo aacha ujumbe, taekwondo kupelekwa shuleni. 2-0 idadi ya mabao iliyopata Simba dhidi ya Mwadui FC iliyopata Yanga dhidi ya Mwadui FC kwenye kombe la shirikisho hapo jana. Mabilioni ya mwagwa ligi kuu, Daina ajibu mapigo na Elo, Tanzania Senegal dimbani, Yanga ya nusa fainali FA. Gazeti la Uhuru lina taarifa za namna hiyo. Na chana gazeti hilo la Uhuru, naingia gazeti lingine la Jamvi la Habari, wanakwambia hivi: habari kubwa, Azam TV waingia mkataba mpya na TFF wa bilioni 225 kurusha mechi za ligi kuu bara kwa miaka 10. Hapo sasa Watanzania na wasanii na watu maarufu wateuliwa kuwa mabalozi. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Achana gazeti hilo, nashika gazeti la mwisho katika upande wa michezo, gazeti la Champion. Wanakuambia hivi: fainali Europa, Villarreal Manchester United. Habari ndogo, habari kubwa kabisa, Yanga SC yaanza na beki la kimataifa. Habari picha ni Juma Shaban huyu. Kuikamua Yanga milioni 300, meneja wake afunguka hivi. Hapo sasa Gomez anogewa na mavitu ya Boko. Azam yawapa Simba Yanga bilioni 225. Gomez Ahamishia hasira kwa Dodoma. Mwaisa Kaseke aipeleka Yanga nusu fainali FA. Fiston apangwa atokomea kusikojulikana. Gazeti ya Champion lina taarifa za namna hiyo. Hiyo ilikuwa gazeti la mwisho katika habari zetu za michezo hii leo. Kama umependa gazeti yoyote, basi unaweza kupatia nakala yako kwa shilingi 500 mpaka 1000. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kufollow katika akaunti yetu ya Instagram, katika akaunti official zote za Lujewa Talent. Thanks for watching.